E bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration. E bwana, ule mjengo wetu ambao tunaufanyia renovation wa Wazo kwa sasa hivi, hapa ndipo ambapo tumefikia. Nilisema kwamba tumeshapiga kench na tunajiandaa na zoezi zima la upauaji kwa maana ya kufanya installation ya bati, na sasa hivi naweza kusema deal done. Tumeshaweza kuweka bati letu, nadhani kama ambavyo unavyoliona, bati la Vesa, bati la kigae. Nilitoa elimu yake kuhusiana na kench, namna ambavyo inavyotakiwa kuwa, lakini kwa sasa hivi deal done. Kwenye swala la paa tumemaliza. Kwa hiyo sasa hivi kuna mkali ambaye anaingia kwa ajili ya kuweza kufanya installation ya madirisha ya grill pamoja na mfumo mzima wa umeme pamoja na mfumo mzima wa plumbing kwa maana ya mfumo wa maji. Mkali huyu hapa ambaye kazi yake anaitwa Bwana Yahaya, yeye kazi yake ni Dr. Koplo, yani swala zima la koplo na nini anahusika. Huyu bwana mkubwa nadhani mnamjua, mara nyingi sana mnamuona kwenye machupa yangu. Huyu ni buti yake nadhani inajieleza. Huyu ni fundi umeme, ndo engineer wangu wa umeme. Kwa kazi zote ambazo unazoziona za umeme, huyu bwana ndo anahusika. Ni yanaweza kusema anabeba maisha ya nyumba yako. Huyu ndo kila kitu, na huyu ndo mifumo mzima ya koplo. Koplo imepinda, lawama yote kwa huyu hapa. Kwa hiyo sasa hivi ndo mazoezi ambayo anafuata, na engineer wangu wa plumbing naye nadhani nitaingia ndani mtamuona kashaanza shughuli yake, anafanya installation ya bomba kwa hii phase ya kwanza. Umeona bwana, lakini nitaingia ndani pia nikuonyeshe namna ambavyo tunakimbizana na hii nyumba, namna ambavyo tumeanza na jinsi ambavyo tulipofikia. Ukuta huu ulikuwa haupo, kwa wadau wanaonifuatilia wanaelewa, tuliuongeza. Umeona bwana, nyumba yetu sasa hivi imekuwa na view nzuri, ina muonekano fulani hivi amazing kabisa yani. Hili ndio chumba la master ambalo tuliamua tuliongeze ili walau tuweze kupata chumba cha master kiwe kikubwa zaidi. Nadhani mnakiona namna ambavyo kilivyo kwa sasa hivi, ina madirisha mawili, ina madirisha matatu ambayo na yenyewe yote ni makubwa, na huku ni uwani. Kule nilipokuwa ni mbele, huku ni uwani, na bado tunaendelea na mfumo wa blundering ya nje kwa ajili ya kuja kuweka PVC. Ndio zoezi ambalo kwa sasa limemalizika, ndio linaloendelea. Umeona bwana eh? Sasa huku ndo uwani. Hii nyumba kidogo iko vice versa, uwani umekuwa ndio mbele kulingana na geti, lakini pia kwenye swala zima la geti tuliweka hichi kipaa na chenyewe tumekipaua kwa Vesa, kilikuwa hakipo, kilikuwa tu cha kulikuwa kuna nguzo tu. Kwa hiyo tumefanya installation pia ya bati pamoja na kuweza kufanya installation ya kukiweza kukistiri na kuweza, kwa sababu madhara ya hivi vidude ukiviacha geti linakuja linapata kutu kutokana na mvua na nini, geti haitaki kuloa na maji. Kwa hiyo tumekiotesha na hicho kidude hapo kwa sasa hivi na yenyewe geti liko salama. Na huku ndio pembezoni. Nataka niingilie kwa kule sitting room ili muweze kunielewa. Grill zishafika, bado kufanyiwa tu installation yake. Muona bwana eh? Huku ni ubavuni, bati linaonekana liko vizuri kabisa. Sasa nataka niingie ndani ili uweze kupata picha ni nini ambacho tumekifanya humu ndani kulingana na nyumba ilivyokuwa na ilivyo kwa sasa. Hapa ni barazani kama ambavyo nilivyoeleza. Umeona bwana eh? Na hapa ninapoingia, hizi ngazi nitakuja nazivunja zote, nitaotesha ngazi zangu zile za uvungu ambazo ni ngazi za kisasa kabisa, ambazo kwa sasa hivi naweza kusema ni ngazi ambazo ziko katika ubora mzuri sana. Baadaye tunakuja tufanya installation ya taa, zinakuwa zinawaka taa pindi ambapo utakapokuwa unapanda. Kwa hiyo ni vitu vya kisasa kabisa. Sasa hapa ni sitting room. Bomba za umeme hizo hapo zishaingia kwa ajili ya kuweza kufanya installation ya umeme. Hapa ni sitting room, ukuta wa TV kwa maana showcase itakuwa hapa. Hapa ni dining. Hapa ni dining. Hapa ni jikoni. Nadhani jiko tuliliongeza pia. Naona jiko tuliliongeza kidogo, ilikuwa linaishia pale, tumeliongeza, tumelivuta. Yaani kwa wadau wanaonifuatilia wanaelewa vizuri nini ambacho tunakifanyaga ama tumekifanya kwenye hii nyumba. Hii ni korido ambayo inaenda moja kwa moja vyumbani. Huu ni mlango tena unarudi jikoni. Nilisema kwamba hapa tutatengeneza kikwapa na kweli tumetengeneza. Na hapa tutaweka kikwapa, tumeweka mlango wa 90, lengo na dhumuni. Huu ni mlango mtu anaweza akatokea jikoni akaenda vyumbani. Mlango kutokea uani ni ule pale. Unaona bwana? Huku ni vyumbani, hapa kuna hii ni public toilet ambayo na yenyewe nayo haikuwa kubwa kiasi hichi, ilikuwa inaishia tu pale, lakini tumeitanua. Ukuta ulikuwa tumeuotesha, tumepata choo fulani kikubwa.
Hapa nako kuna chumba ambacho before kulikuwa kuna dirisha hapa, tumeliziba, dirisha lake linaangalia mbele. Hapa kuna chumba pia single, dirisha lake linaangalia mbele. Sasa huku ndio kuna master, ambapo kwenye hii master sasa hapa kuna choo ambacho hiki ni choo cha master kubwa na chenyewe ukuta tumeuongeza. Alafu hapa hivi kuna changing room. Hapa kuna changing room na hii ndo room yetu. Pale kuna madirisha ya kwanza, la pili, na pale kuna dirisha dogo ili mali mtu aweze kupata hewa ya kutosha. Bonge moja la chumba tumepata, lakini tumefanya kukiongeza ukuta huu haukuwepo. Hiki chumba kilikuwa kinaishia humu. Unaweza ukaona, umeona humu? Chumba kilikuwa kinaishia humu. Yaani humu kulipopigwa floor ndio ukubwa wa chumba. Kwa hiyo kuanzia kule unapopaona kule kwenye ile V yote ile chumba tumefanya kukitanua. Kwa hiyo kama una eneo na unatamani kupata nyumba ya kutosha, nyumba kubwa, inawezekana. Alafu hapa tukaja tukaziba, palikuwa kuna kama kijikabati cha chumba hiki, tukaziba, tukaja tukapata master ambayo ni hii huku, tukaja tukapata master ya pili ambayo ni hii hapa. Bwana Asumani ambaye nimesema yeye ni engineer wangu mimi wa plumbing ni huyu bwana. Huyu bwana huyu nyumba zangu zote ambazo najenga yeye ndo anashiriki kwenye zoezi zima la mfumo wa maji wa ndani. Kwa hapa yupo na timu yake kwa ajili ya kuweza kufanya installation ya maji na washaanza kutundua kwa ajili ya kuweza kufanya installation ya bomba. Kwa hiyo vitu kama hizo nadhani mpaka hapo mtakuwa mmepata picha halisi ya hii nyumba, nini ambacho kinaenda kutokea. Baada ya hapo tutamalizia sehemu ambazo hazijapigwa plaster, tutapiga plaster and then tutaanza kufanya skimming na kuanza kuendelea na decoration nyingine za aluminium pamoja na tiles. Naitwa Mr. House Decoration, don't forget to subscribe.